Nikisema tu.
Ala. Hey. Hey. Leo ni leo, msema kesho ni two term. Embu hoi! Embu hoi! Vijana hoi! Vijana power! Vijana fire! Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni mbwekse si mbwekse? Wacha nione Embu wakisema ni mbwekse, ni mbwekse, ni mbwekse, ni mbwekse. Ni mbwekse, ni mbwekse. Huko nyuma mbwekse, huko nyuma mbwekse, mbwekse, mbwekse. Wacha nione two term, alama ya two term, alama ya two term, alama ya two term. Alama ya two term, alama ya two term. Two term, two term. Pande hii two term, two term, two term. Hey. Naomba tuketi jameni. Very good, asante sana. Kwanza kabisa niseme asanteni sana vile mmefika hapa. Nyinyi kama vijana kutoka Embu County, mjisikie mko nyumbani. Hapa ni kwenu, kwa sababu nyinyi ni majirani wangu. Ni kweli, si kweli? Si nyinyi ni majirani wangu? Kwa hivyo mko nyumbani. Leo nimesema mfike hapa, muone mahali Deputy President anaishi, ndio siku ingine watu wakitoka mbali, ndio ile siku watu watatoka mbali huko Busia, wengine watatoka Kwale, wengine watatoka Loitoktok, wengine watoke Moyale. Wakifika area hii, wakipoteza njia, wewe ndio wa kuwaonyesha, kwa sababu wewe uko nyumbani. Ama namna gani jameni? Ya pili niseme wale ambao labda hawajafika hapa, wale ambao siku ingine, karibuni tena. Lakini wale nawaambia ya kwamba hii haitakuwa safari yenu ya mwisho kutembea hapa. Ama namna gani jameni? Ama namna gani? Si nyinyi sehemu hii sasa DP anatoka hapa area hii. Si mtakuja hapa siku nyingi? Si mtatembea hapa? Hata wakati even if I'm not here, mnapangana, mnakuja hapa, mnatembea hapa. Ama namna gani? Mnajinice, mnaenjoy, mnajinice, mnachukua maselfie nini, mnakula, mnakunywa. Kwa sababu hapa ni kwenu, kweli si kweli? Niseme vile vile. Hey, naona hii ni fire ya ukweli. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni noma si noma? Ni mbwekse si mbwekse? Ni mbwekse si mbwekse? Ni two term si two term? Nikisema harambee, mnasema two term. Harambee! Harambee! Bas, kwa hivyo leo ilikuwa nataka tujadiliane mambo machache. Kwanza nimesema karibuni. I hope mmepata lunch kidogo. Ama bado? Bas, wale bado, bado tutaendelea na mambo ya lunch. Tutakaakaa hapa, hatuna haraka ya kutoka hapa. Ama namna gani? Leo nimetumana nikasema vijana kutoka Embu mufike hapa tuongee. Wengine wenu tumeongea, lakini wengine wenu bado. Na leo, mkutano wa leo tumejumuisha vijana ama youth kutoka vitengo mbalimbali, kwa sababu vijana ni vijana. Haijalishi ile kazi wanafanya, haijalishi wale wako shuleni, haijalishi wale wako kwa biashara, haijalishi wale ambao ni wasanii, vijana ni vijana. Changamoto zao ni sawasawa. Mahitaji yao yale wanahitaji serikali wafanyie ni mahitaji moja, kwa sababu vijana wako na miaka mingi kuliko wazee hapa duniani. Kwa hivyo wako na interest kubwa nchi yetu kuwa Mahali pazuri na iwe na uchumi bora, kwa sababu hao ndio wataishi kuliko wale ambao kama sisi ambao tumezeeka, kwa sababu Mungu ameumba hivyo, ule anakuja baadaye duniani ndio anakaakaa kabla ya kuondoka, ama namna gani? Si kuna wale wako karibu kusafiri na wengine bado miaka kidogo waende. So mimi nataka nianzie hapo, niwaambie hivi vijana, na mnisikize vizuri, mimi nikiwa ndugu yenu mkubwa, na kwa wale wadogo nikiwa baba yenu, ya kwamba msikubali watu wazima au watu wazee ambao wametumia wakati wao, wamekuwa na biashara, wamekuwa na kazi, wengine wameenda retire, wengine wamejifanyia mambo mengi, wameelimisha hata watoto wao. Msikubali sisi ambao ni wazee tuwaharibie taifa la Kenya, kwa sababu hii taifa, nyinyi bado yale mambo ambayo tumeyafikia sisi, nyinyi bado hamjayafikia. Hata wale wako na familia, watoto ni wachanga, wengine bado hamjapata familia. So you need a good country, a peaceful country with a good economy, so that when we finish college, you can get a job. So that when you finish what you're doing, if you're in school, even if you don't need a job, you want to go into business, you find a situation where it is easy to start a business. Kwa hivyo msikubali nchi ya Kenya iharibike, muilinde kwa vyovyote vile, kwa sababu nyinyi ndiye tegemeo la taifa, nyinyi ndiyo tegemeo la jamii yetu. Nasema hivyo, najua hapa tuko vijana kutoka vitengo mbalimbali. Tuko na viongozi wa wanafunzi ambao wanawakilisha comrades. Ni kweli, si kweli? Comrades power. Comrades power. Hawa comrades, tuko na viongozi ama wawakilishi wa wanafunzi wa vyuo vikuu, tuko na wawakilishi wa wanafunzi wa colleges za katikati, tertiary colleges kama TVETs wako hapa, lakini pia tuko na vijana ambao labda hawako shuleni saa hii, wanajifanyia mambo ya kutafuta riziki, labda wamemaliza shule, wengine wako kwa creative economy, wako katika mambo ya usanii, mambo ya uigizaji, mambo ya content creation, mambo ya kujitafutia riziki pale kwa mitandao na teknolojia ya kisasa. So we have performing artists, youth in the creative economy, we have youth in universities, youth in tertiary institutions. Here we also have youth from Embu County who are engaged in business. It doesn't matter the nature of your business. A business is a business. And nobody should discourage you, or nobody should make you look small because of the nature of your business. Kuna vijana hapa wanajitafutia riziki in the transport sector, ya matatu, ya taxi, ya tuktuk, bodaboda. Pia ni kazi jameni, because that's where you get your living from. Ni kazi. It's better to have that kind of business than to have no business at all. We can talk on how to support you to expand that business so that it can have better returns. But it's better to have that business than to have no business at all. So we have all manner of young people here in the creatives, in the business sector. And that business, kuna watu wako pande ya transport, wengine wako na biashara ndogo ndogo, micro businesses. Wengine ako na kaduka kake ako ka kufanya shoe shining. Hapo ndio anatoa pesa ya kulisha yeye na kulisha jamii kama ameoa, kama ako na familia. So young people, I want to encourage you today that you have a bigger stake in the progress of our country than the older people, because you have a longer time and you will spend more time than the older people. So don't allow those of us who have had our time to spoil the country for you. Vijana hoi! The country must be peaceful. The country must be stable. The country must continually Reduce the number of jobless young people and people without opportunity. We must continually tackle unemployment and lack of opportunity. The country must be peaceful, as I've said. It must be good for business. And the country must expand. The economy must continue expanding for you and your children so that you will find opportunities in life the way we also found opportunities when we were young people. So it is a very important thing you have to do. And most of all, the country must be free from violence, from corruption, and from the things that make our country slide backwards. Na msikubali. Be good stewards. Ask the hard questions, especially to those in authority. All of us who are in leadership, ask us the hard questions. Demand for us better services. When you think we are not handling public affairs right, ask the questions. But I plead with you, as we make our country better, because there is no perfect society anywhere in the world. All countries have their own challenges. Some countries are dealing with unemployment, others are dealing with ethnicity, others are dealing with racism. So there is no perfect society in the world. So as you ask questions that are meant to help our country have a better governance system, a more accountable system, a corrupt-free society, a responsible leadership, ask those questions. But in the process, don't allow people to manipulate the national challenges to incite young people to destroy their own country. Because if you destroy the country, then it will defeat the purpose for which you are asking for better governance, because there will be no country to govern in the first place. I say that because recently I saw a bit of disquiet, and I said the issues that the youth of Kenya are raising about employment and equity and the need for us to fight ethnicity, the need for us to fight corruption, those are good questions. But they cannot be an excuse to destroy businesses, to burn people's shops, and those people have nothing to do with the issues we are fighting. People trying to make a living somewhere in town. Somebody has gone, gotten a bank loan, has set up a shop, is using that shop to educate their children. Then because of issues about leaders, not even about the people, they get their shop burnt down. That is not right, because we are destroying our own investment, our own wealth. Let us express our views. Let us challenge the things that are bad in our society, but let's keep the country safe. Let's keep the country with a good business environment so that you as young people, you can inherit a better country and take it forward in the years to come. I also wanted to take this chance just to highlight a number of things that the government is doing to support the dreams of young people, because many people are talking out there, and sometimes some of the things that people are talking are not true. Let me start by saying that, as I said, youth, there are youth in business, there are youth in colleges and universities, there are youth who are in the creative industry, and all young people, they have a common dream. And the common dream is that their education, their talent, their businesses will give them income so that they can raise up families and also get empowered as citizens. That is the dream. Whoever is doing a business, hiyo biashara imsaidie. Whoever is in university, they want to get a job, serve the nation, but also get income. Those who in the creative industry, they are using their talents to also earn an income. So, as an administration since 2022, we've been thinking deeply on how we can build on the past successes of Kenya to make Kenya better and more successful. And I want to assure you, where we are today is not where we were in 2022 when President Ruto took over. We made some progress. It may not be as fast as we wanted, But definitely we've made some progress. What are we doing to empower young people and to create more opportunities for young people to realize their dreams? We noted in 2022 when we came into office that one of the biggest challenges we have is employment and income opportunities for young people. We realize every year about a million young people leave this education system at different levels: primary, secondary, tertiary, university. Total, about a million leave the education system. But we realize the economy is absorbing only a quarter of those who are leaving school, about 200,000, 250,000. And that is not good because over time, if 100 young people leave the school system and only 250 are absorbed, 750 will be left hopeless without opportunity. The following year, the same. The following year, the same. Over many years, we have accumulated a large number of young people that could have an education, but they don't have an opportunity to use that education. Could have a talent, but that talent cannot give them income. So they are there, they have talent, they have education, but they have no opportunity to make money and get an income. And that's not good for the country. And we have come with deliberate programs to reduce the number of unemployed, jobless young people so that we can tackle unemployment and lack of income opportunity head on. Remember, as I have said, this problem of unemployment has not started in 2022 when President Ruto took over. It is an accumulation of many years. And many political leaders have always been saying, "We have a problem with unemployment in Kenya. We have a problem. There are no opportunities for young people in Kenya." But they don't come with a solution. Okay? While we all appreciate we have a challenge of creating adequate opportunities for young people, very few people, if at all, have sat down to reflect what are the pathways that can help us reduce the number of young people that do not have income opportunities. We realized, for example, in 2022, for the comrades in the university, the tertiary